Ukitaka kujua ya kwamba dini ya Allah yahitajia watu kuwa na msimamo pasina kutazama watu, Imamu Shafi anasema idha'u nas ghairu ma'murin wala ma'thurin wala maqdurin, kuwaridhisha watu si jambo ambalo limeamrishwa na wala si jambo ambalo limepokelewa na wala vile vile haliwezekani. Wanadamu wako hivi. Ikiwa utasimama katika dini ukashikamana na dini yako sawa sawa, watu watasema ajifanya na dini huyu, ajifanya na msimamo sana. Ikiwa mtu hana dini, nikisema hana dini maana yake ni Uislamu wa jina, akaamua ashikamane na dini, akaamua afuate manhaji ya salaf, utaona jamii itasema ha, huyu pia ameanza kuwa hivi na yeye eti salafi, muona sisi. Lakini wakati huo huo yule ambaye mwenye dini, Allah sikadirie hilo, akaacha dini, akaonekana na kula mirungi, mara akaonekana ameshika kilevi. Ya subhanallah, utawasikia watu watasema na huyu kama mlevi, subhanallah, nani sasa atabakia katika hii dini ikiwa huyu anafanya haya? Sasa watu hawaridhishwi. Wewe simama katika dini yako, usiwatazame watu, muda wa kuwa umesimama katika usawa. Mtume sema akasema wa in kana fi dinihi riqqatun, na ikiwa katika dini yake kuna ulaini, hana ule msimamo wa dini. Mtume akasema ibtuli ala hasabi dinihi, atapewa mtihani kulingana na dini yake.